Nao wakazi wa kata ya Sasur eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wanaomiliki silaha haramu wametakiwa kuzisalimisha kwa hiari katika vituo vya polisi, la sivyo wakabiliwe na kisheria. Chifu wa kata ya Sasur Jackson Komon amesema afisi yake haitaruhusu umwagikaji wa damu kupitia mtutu wa bunduki na kuwataka wakazi wa eneo hilo wanaomiliki silaha haramu kuhakikisha wanaziwasilisha kwake au kwenye vituo vya polisi, huku vilevile akiwataka wananchi kutoa ama kuishi kwa amani. Naibu kamanda wa kituo cha polisi cha Chesikaki Mark Otanga pia amewataka wananchi kushirikiana na asasi za usalama ili kumaliza visa vya wizi wa mifugo haswa ng'ombe ambavyo vimekithiri katika eneo hilo.
Uko na hiyo bunduki, kama uko nayo tafadhali, kama unaogopa kuniletea, peleke kwa maafisa. Jessica Police Station si mbali hapa, peleka tu na uende utupie kwa hiyo nini, kwa hiyo tupa tu kwa hiyo fence, yaanguka ndani huko wenyewe uokote.
Tunakuja kwa community policing. Bila nyinyi sisi hatuwezi kazi. Nyinyi ndio mnajua ile nyumba iko na nini, na mpaka tufanye kazi pamoja. Hata nikiwa ndani yenu, tukiwa tunashika mwizi, tuko pamoja na tunafanya sisi wote as a teamwork. Kwa hivyo tukae mzuri. Mimi nimependa hii area yenu, kila mtu ni friendly. Ikifika wakati wa kuvamia mwizi, si tumevamia yote na tumepeleka na pana ua.